Kwa sawa, inahesabu.
Ah, yeah.
So, je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Volume 2. Je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Volume 2. So tulikuwa tunasema ni akili tu ya kawaida kwamba kitabu huwezi anzia katikati, unaanza na mwanzo wa kitabu ndio unaelewa mwandishi anasema nini. So wale walikuwa na hizo simu ni vyema wapekue, wataona mafundisho ili kwamba wapate kuchengeka, wapate na kujifunza, wapate kujifunza, wapate kujiona katika roho. So kwa wale wamekuja, somo letu linasema, je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Hiyo ni part 2. Hiyo ni part 2, volume 2. Kama huko Jumapili manake kuna volume 1. Kama kuna volume 2 kuna volume 1. Je, mwamini ana Roho Mtakatifu? Ni mara mingi watu wamefundishwa kwamba wanafundishwa namna ya kuomba ili Mungu awape Roho Mtakatifu. Na wanaofundishwa hivyo unakuta kwamba ni waamini tayari. Mwamini maana yake ni kwamba ni yule ambaye amempokea Kristo ndani yake, amempokea Kristo, Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu amefanya makao ndani yao. So unashangaa mtu alishaokoka alafu tena anafundishwa namna ya kuomba Mungu ampe Roho Mtakatifu. Inakuwa ni swala nyeti na inakuwa ni mambo ya kukanganyika kabisa kwa lugha ya, yaani kwa ukiangalia tu kawaida. Maana hakuna wokovu kando ya Roho Mtakatifu. Baada ya kuamini, Roho Mtakatifu ndiye anayekuzaa, ndiye anayefanya uumbaji upya ndani yako, ndiye anayekupa roho. Sasa ndiye anayekupa roho mpya. Maana maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo sasa amekuwa ni kiumbe kipya. Sasa kama umeamini, maana yake tayari una Roho Mtakatifu. Siku ile uliyoamini ndiyo siku Roho alifanya nini? Alikukalia ndani yako, ndio Roho aliingia. Sasa ukianza kunifundisha namna kuomba nipewe Roho Mtakatifu kwa Mungu, utakuwa unanikosea. Haleluya.
Amen.
Ni kunikosea kabisa, kwa sababu nilipoamini nilipokea huyo Roho ndani yangu na anakaa ndani yangu, amefanya makao ndani yangu. Haleluya.
Amen.
So tulisema mambo kama haya kuomba, sijui kufundishana namna ya kuomba Roho Mtakatifu upokee, tukapata kwamba maombi ya kuomba Roho ni matokeo ya kutokuwa na maarifa sahihi. Cha kushangaza, ombi hili limejaa katika makutaniko mengi ya waamini kila mahali. Wanaomba Roho, lakini pia na kufundishwa kuomba Mungu awajalie huyo roho yake ndani yao. So ni mambo ya kushangaza. Lakini kwa muamini anafaa aelewe kwamba hata kama uhisi Roho Mtakatifu si kwa kuhisi. Yaani unaweza sema kwamba mimi sihisi kama ninaye. Si jambo la kuhisi, ni jambo la imani ya kwamba ninaamini katika Injili. Ile siku niliamini ndio siku Roho aliingia ndani yangu. So kwa Roho kukaa ndani yako ni suala la kuamini kwamba yuko ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeiamini Injili. Haleluya.
Amen.
So si suala la kuhisi. Kwamba ninahisi ni kama yuko, wakati mwingine nahisi ameondoka. Nahisi kama anakuja kuja, wakati mwingine nahisi tena anapotea. Si suala la kuhisi, ni suala la imani. Haleluya.
Amen.
So Roho, tunaendelea. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Roho Mtakatifu ni ahadi. Ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maanake naposema tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, namaanisha tangu kitabu cha Mwanzo, tangu kitabu cha Genesis chapter 1 verse 1. Anapozungumzia Mungu akaumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi alikuwa anazungumzia roho na mwanadamu, Mungu na mwanadamu kukaa pamoja ama kukua kitu kimoja. Mungu kuja kufanya makao. Anaposema hapa mwanzo Mungu akasema mbingu na nchi, manake kuna wakati utafika, manake uumbaji wa Mungu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuwa ameshaumba na amekwisha andaa. Yesu amekuja kutimiza kile Mungu alikuwa ameshakiandaa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba siku moja Mungu atafanya makao ndani ya mwanadamu. So Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa mwanadamu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, maanake tangu kitabu cha Mwanzo. Kimsingi ni ahadi ya uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni ahadi ya uzima wa milele. Roho Mtakatifu ni ahadi ya uzima wa milele. Na Paulo amezungumza mambo hayo pia katika Tito 1:1 mpaka 3. Tito 1:1 mpaka 3. Kimsingi ni ahadi ya uzima. Maana Roho Mtakatifu ni ahadi ya uzima. Haleluya.
Amen.
Ni ahadi ya uzima. Ni ahadi ya uzima. Roho Mtakatifu, tusomewe Tito 1:1 hadi 3. Roho Mtakatifu ni ahadi ya uzima, kwamba kuna watu watapata, wanadamu watapokea uzima kupitia imani. Kwa njia ya imani, kwa neema yake Mungu. Tito 1:1 mpaka 3.
Kitabu cha Tito 1:1
Mpaka 3.
mpaka 3. Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele
Katika tumaini la uzima wa milele.
ambao Mungu asiyeweza kusema uongo
Kumbe akiahidi hawezi akabatilisha. Kama aliahidi uzima wa milele, manake tumaini linakuwako kwamba Mungu aliahidi uzima wa milele na atatimiza, na kweli ametimiza katika ufufuo wake Yesu Kristo.
aliwaahidi tangu milele,
Aliwaahidi tangu milele. Anaposema aliwaahidi tangu milele, manake aliwaahidi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu katika Mwanzo 1, Genesis 1.
akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliyowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu.
Akalifunua neno lake. Imeisha mpaka 3. 2 Timothy chapter 1 verse 9. 2 Timothy chapter 1 verse 9.
Waraka wa pili wa Timotheo 1:9, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele
Tangu ya 2 Timothy chapter 1:9 inasema, Wewe umesoma wapi?
milele.
Oh, 2 Timothy, yeah, 2 Timothy verse 9, very good, yeah.
2 Timothy chapter 1 verse 9.
Nasema kwamba ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu. So mwito wetu ni mtakatifu, si kwa kati ya matendo yetu sisi. Maanake si kwa juhudi ya mtu. Haujaitwa kwa sababu ulikuwa umependeka, yaani una matendo mema, una mwenendo mzuri. Anasema ambaye alituokoa. So number 1, alituokoa. Kuokolewa maana yake tumetolewa katika dhambi, tumetolewa katika mauti. Akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi. Unasikia?
Si kwa kati ya matendo yetu sisi. Yaani hauna cha kujivunia kwamba nimeacha hii, nimeacha hii, nimeacha hii, sasa ndio Mungu akanipenda akaniokoa. Anasema si kwa kati ya matendo yetu sisi. Anasema bali ni kwa kati ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. So neema ilikuweko tangu milele.
Milele.
Neema ilikuweko tangu Genesis, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, neema ilikuweko. Neema ilikuweko. Adamu na Hawa, nini? Adamu alikuwa katika neema kabisa, lakini hakuipokea neema ya Mungu, akaamua kuchakua mauti mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Mungu amekuwa akivumilia wanadamu tangu mwanzo wa Genesis. Amewavumilia wanadamu katika udhaifu wao na akawapa neema yake na rehema zake. Hakuwahesabia dhambi yeyote, bali licha ya kukosea, licha ya kumkataa Mungu, licha ya kumfanya Mungu kuwa adui, Mungu alisiti kuwatafuta wanadamu na kuwatafuta na kuwaita angalau waitikie wapate kuingia katika uzima wa milele. Lakini wanadamu wamekuwa wakikataa mpaka leo, kama vile Adamu alivyokataa uzima mpaka leo. Wengi pia Mungu alimhubiria Adamu kabisa. Hata leo Mungu huyo anahubiri katika mioyo ya wanadamu, lakini bado wanaendelea kumchukia Mungu na kusonga mbali na yeye. Haleluya! Lakini yeye anaendelea kuachilia neema yake. So maandiko inatuambia si kwamba Yesu alipokuja ndio neema imekuja. Neema ilikuweko tangu Genesis, tangu mwanzo. Kila Yesu amefanya, amekuja kuifunua neema wasiwasi ipate kuonekana. Haleluya.
Amen.
Maana anasema yeye ndiye aliyekuja na neema na kweli. Maanake sasa tunaiona neema kabisa imefunuliwa, iliyokuwa imefichika kama kivuli katika Agano la Kale. Haleluya.
Amen.
So uzima huo ambao ni roho yake ndani ya mtu. Uzima ni roho yake Mungu ndani ya mtu. Nasema tena, uzima ni roho ya Mungu ndani ya mtu. Uzima wa milele ni roho ya Mungu ndani ya mtu. Manake mtu ambaye ameamini anapokea uzima ambaye ni roho ya Mungu ndani yake. Aliahidi tangu mwanzo, sio jambo jipya. Aliahidi tangu mwanzo. Unaposikia maneno yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ukienda na huo mtiririko tu kwamba mbingu na nchi inazungumzia Mungu kukaa ndani ya mtu. So ilikuwa ahadi kwa Adamu. Ilianza ahadi hii kwa Adamu. Nimesema kwamba uzima huu ni roho yake Kristo ama roho ya Mungu ndani ya mtu ambaye anaamini. Aliahidi tangu mwanzo, sio jambo jipya. Ilikuwa ahadi kwa Adamu. Alianza na Adamu. Ahadi hii ya uzima ilianza na Adamu, ikakuja pia kwa kina Ibrahimu na kwa jamii yote ya ulimwengu. Ahadi hii ilikuwa juu yao. Cha kushangaza kwamba ahadi hii ya Mungu haipokelewi kwa matendo mema ama kwa mwenendo mzuri. Inapokelewa kwa njia ya imani katika neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah.
So aliyeamini katika ahadi hii alihesabiwa haki. Haleluya.
Amen.
Yeyote aliyeamini katika hiyo ahadi katika Agano la Kale, unielewe vizuri, kutoka Genesis kabla Yesu hajakuja, yeyote aliyeamini katika ahadi hii alihesabiwa haki bure pasipo matendo yake. Si mmoja ni Ibrahimu. Angalia matendo ya Ibrahimu. Matendo ya Ibrahimu hayajakuwa mzuri, lakini anahesabiwa haki kwa imani. Ha? Hesabiwa haki kwa imani. Hata Musa matendo yake hayajakuwa mema, lakini anahesabiwa haki Kwa imani. Sasa watu tu wengi kwa maandiko, akina Yakobo wamehesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo yao. Ukichunguza matendo yao hayakuwa mazuri sana. Walikuwa tu kama matendo ya kawaida, walikuwa wanajichanganya humu ndani na wanasonga mbele. Lakini hao waliamini katika ahadi. So Adamu pia alifanya nini? Adamu alipewa ahadi hii ya uzima, lakini jamaa yeye hakuamini kabisa. Adamu hakuamini. Ndio sababu akafa. Adamu hakuamini. Ndio ukisikia Adamu akizungumza ni dhambi, upande Adamu unasikianga ni dhambi inahusika. Ha? Hakuna mema inapatikana kwa Adamu. Unasikia tu dhambi. Ukitaja Adamu unasikia kwa kupitia kwake wengi wakafa sijui nini na nini. Kupitia kwake dhambi ikaingia ulimwenguni na mtu mmoja Adamu, hivyo hivyo tu. So ilikuwa ni ahadi kwa maana ya kwamba ilikuwa ni commitment. Ilikuwa ni ahadi kwa maana ya kwamba ilikuwa ni commitment ya Mungu kutekeleza hilo. Yaani ni ahadi ya Mungu ambaye ni kazi yake yeye mwenyewe kutekeleza katika maisha ya wanadamu. Si wewe ufanye juhudi ama utafute, ni yeye akutafute wewe na akuite wewe uingie katika hiyo ahadi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So ni commitment yake. Si swala la wewe kwanza kusema namtafuta Mungu. Mungu ndiye anakutafuta. Mwanadamu alikuwa katika giza, maanake kwamba aliye gizani hawezi kuona katika nuru. Ni aliye tu katika nuru ataona katika giza na atakuja kukutoa katika giza. Sasa Mungu anapokuja katika kumtafuta mwanadamu katika giza lake, yeye anakuja, maana Mungu ni neno, analeta habari njema kwako, anakuhubiria habari njema. Na leo kuna vyombo vingi vya wanadamu ambavyo Mungu amewafanya kuwa vyombo vyake vya kutangaza hizi habari kwa wote ambao hawajaamini. Wewe ukisikia na ukaamini, unapokea Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So mwanadamu alichohitaji ni kuamini tu katika ahadi hiyo. Yaani Mungu alipowahubiri tangu mwanzo kabla Yesu kukuja duniani, alihubiri kwa wanadamu ahadi ya uzima ambaye ni Roho Mtakatifu. Lao ilikuwa ni waamini katika hiyo ahadi. Haleluya.
Amen.
Waamini katika hiyo ahadi. Utimilifu wa ahadi hii ni katika Kristo. Maanake tangu mwanzo, tangu Genesis, ahadi imehubiriwa na Kristo. Ahadi hiyo ni yaani utimilifu wa ahadi hiyo ama ahadi hii ni katika Kristo, imetimizwa ndani ya Kristo. Sasa Kristo alipokuja, tunamwamini Kristo. Unapoamini Injili, maana Kristo ni Injili, Kristo ni ujumbe. Haleluya.
Amen.
Sasa tunaamini ujumbe. Baada ya kuamini ujumbe, unakuwa umempokea Kristo ndani yako. Na Kristo anapokuja ndani yako ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ama ni Roho. Nakuwa ni Roho. Sasa utimilifu wa ahadi hii ni katika Kristo. Sisi leo tofauti na mababa katika Agano la Kale. Sisi leo tofauti yetu na mababa katika Agano la Kale. Naposema mababa, si baba yako, ni kwa namna, kwa jinsi ya Israeli ndio waliowaita mababa wao mababa. So sisi tofauti na mababa wa Agano la Kale, sisi tunaamini katika utimilifu wa ahadi hii ya Baba aliyotimiza katika ufufuo wa Kristo. Tunaamini ama na namaanisha sisi tunaamini tangu Yesu alipofufuka, maanake tunaamini katika utimilifu. Utimilifu maanake tunaamini kwa kilichotimizwa tayari. Vitabu vya Agano vimeficha, vinazungumza ni ahadi. Ahadi hiyo Imefunuliwa ndani ya Kristo, imetimizwa ndani ya Kristo. So tunaamini katika utimilifu wa ahadi ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Tunaamini katika utimilifu wa ahadi hii ya Baba aliyotimiza katika ufufuo wa Kristo. Maanake kile Mungu aliahidi tangu mwanzo alikuja kukitimiza katika ufufuo wake Yesu Kristo. Wakati wao imani yao, wakati wao namaanisha wale ambao na kina Ibrahimu, akina Musa tangia mwanzo, wale wa Agano la Kale, wao imani yao ilikuwa ni yenye kutarajia utimilifu huo. Imani yao ilikuwa yenye kutarajia. Wa Agano la Kale wao imani yao ilikuwa ni ya kutarajia, ilikuwa ya kutarajia utimilifu huo katika ufufuo wa Kristo Yesu. Wakati sisi tunaamini katika utimilifu, maanake kilichotimilika tayari, kilichotimizwa. Hao waliamini katika utimilifu, yaani waliamini katika kutarajia utimilifu, walikuwa wanatarajia itakuja kutokea. Sisi hatutarajii kwamba itakuja kutokea. Sisi tunaamini kwa kila ambacho tayari kimekwisha timia ama kutimizwa, maana kimetimizwa ndani ya Kristo. Wao ilikuwa taraja, imani katika ahadi. Walikuwa katika kutarajia imani, waliweka imani yao katika ahadi. Ni kama wewe umeambiwa kwamba utapata mtoto mwezi wa 10, mfano tu yani. So wewe unaamini kwa kile ambacho ukioni kwamba mwezi wa 10 nimeambiwa nitapata kitu fulani. Lakini sisi tunaamini kwa kile ambacho tayari kiko tayari, kimetimizwa, kimefunuliwa, kiko tayari. So unapohubiri Injili, unahubiri Injili ya kwamba Yesu yu hai, amefufuka. Haleluya. Wewe si hubiri kwamba Yesu atakuja. Hao walikuwa wanahubiri kwamba Yesu atakuja siku moja, atakuja, Mungu atakuja kuwa mtu huku duniani. Sasa hatuhubiri Yesu atakuja, tunahubiri kwamba Yesu amefufuka, yuko hai na anaishi milele. Watu wapokee, haleluya, wampokee Kristo aliye hai mioyoni mwao. So ukienda kusema Yesu atakuja, Yesu atakuja, utakuwa umerudi huko nyuma kabisa. So hao waliweka imani yao katika ahadi. Sisi ni imani katika utimilifu wa ahadi. Ni imani katika utimilifu katika ahadi. Sisi ni imani katika utimilifu wa ahadi. Imetimia ndani yetu. Imetimia ndani yetu. Ahadi hiyo imetimia ndani yetu. Unapoamini, ahadi hiyo inakuwa imetimia ndani yako wewe mwamini, ama mwingine atakayeamini itakuwa hivyo hivyo. Tuangalie ahadi hii katika maandiko kadhaa katika vitabu vya Agano la Kale. Ezekieli 36:26. Nataka tuangalie, je, Mungu aliahidi vipi ahadi hii? Tuone Ezekieli anazungumzaje kuhusu ahadi ya Mungu ya uzima. Ezekieli 36:26.
Ezekieli 36:26. Nami nitawapa ninyi
Nami nitawapa ninyi moyo.
moyo mpya mpya,
So Ezekieli kama nabii anatabiri, anatoa unabii. Nami nitawapa, anatoa unabii. Nami akisema nami nitawapa, maanake bado hajawapa. Si ni kweli? Si ni swala linakuja kufanyika. So yeye kwamba alisema nami nitawapa na akawapa saa hiyo. Alikuwa anatoa unabii kwamba nami nitawapa, ni wakati uchao, wakati unaokuja.
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Hebu anza vizuri.
Nasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Moyo mpya. Unasikia? Anasema nitatia roho mpya ndani yenu. Unasikia? Kuna mahali maandiko yanasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Unasikia anasema kwamba nami nitatia roho mpya ndani yenu, nitatia roho mpya ndani yenu.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Yaani moyo wa jiwe unaondolewa.
Ehe.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Alafu mnapokea moyo nyama.
Wa nyama. Hivyo.
Umeelewa? Anaondoa moyo alafu anakupatia moyo wa nyama. Moyo wa jiwe anakupatia moyo wa nyama. Hiyo ni Ezekieli. Ezekieli akiwa nabii katika maandiko alizungumzia kuhusu uzao mpya. Haleluya.
Amen.
Ezekieli alikuwa anazungumzia uzao mpya, wokovu, ahadi ya Mungu ya kukaliwa na Roho. Ezekieli alikuwa anazungumza ama anatabiri kuhusu uzao mpya. Ezekieli alikuwa anazungumza kuhusu uzao mpya, wokovu. Yaani Ezekieli alitabiri kuhusu wokovu, ahadi ya Mungu ya kukaliwa na Roho ndani yetu. Ndani yetu. Ezekieli 26:27.
Ezekieli 26:20.
27, 26, 27.
Iko nayo.
Oh. Haina 27. Oh, ni 20. Sio 26. Ezekieli 36. Penye ulisoma bana. Huko hapa hafai kufunikwa, hapo hapo penye ulisoma ndio tuko. Sorry. Sio 26, 36, 26. Sasa enda 27. Yeah. 36.
Ezekieli 36:27.
Yeah. Yeah, sorry. Hiyo ni sawa.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu,
Nami nitatia, unasikia? Nami nitatia roho yangu. Tumesema hivi, Ezekieli kama nabii alikuwa anazungumzia kuhusu uzao mpya, wokovu, ahadi ya Mungu ya kukaliwa na Roho. Alikuwa anatabiri kuhusu ahadi ya Mungu ya kukaliwa na Roho. Ndio anasema 27, anasemaje?
nami nitatia roho yangu ndani yenu
Nami nitatia. Anaposema nitatia roho yangu ndani yenu, si swala la kutia kama hakuna imani. Maana utaamini, utahubiriwa, alafu utaamini, alafu hiyo roho itatiwa ndani yako. Ehe.
na kuwaendesha katika sheria zangu.
Na kuwaendesha katika sheria zangu. Sheria kani? Usiue, usizini ama kani? Si hata Yeremia amezungumza Yeremia 31:31 kitu kama hicho. Hizo sheria ni zipi? So tuseme haraka tusonge mbele. Sheria kani zenye anasema nitawaendesha ndani kani? Mungu Torati si sheria za Mungu, amri 10 si za Mungu. Hiyo toa ndani kabisa kwanza kwamba amri 10 yasimuhusu Mungu. Sheria za Mungu ni zipi? Tumeshinda tukirudianga kitu kimoja. Tuinue mkono haraka useme atawaendesha kwa sheria zipi?
Katika imani
Katika imani na nini ingine?
na neema
Katika upendo jameni. Hey, bwana tunashinda tu kwa kitu kimoja. Tunaenda vipi? Ama wewe unachanganyikiwa kwa sababu amesema sheria zangu, yao unaona ni nyingi sana. Kama zile za Agano la Kale. Sheria yake anasema sheria yangu mpya ni hii. Kuliamini jina la mwanawe na muende na kupendana ninyi kama ninavyowapenda.
ilivyo.
Yaani imani na upendo, upendo unasaa furaha, upendo unasaa uvumilivu, upendo unasaa haya yote ambayo yanaitwa sijui tunda la Roho Mtakatifu. Hata nikwambia ni zaidi ya hiyo. Si hiyo peke yake, ni zaidi. Si hizo tisa, sijui watu wanafundishwa hadi tisa, ni zaidi ya tisa. So soma sasa. Nitawaendesha katika sheria zangu,
Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Sasa naposoma kusema na kuzitenda, si sasa uanze kutenda torati kwamba usiue, usizini. Anazungumzia imani na nini?
Upendo.
Na upendo.
Mtatenda, mtapendana, mtakuwa uvumilivu, mtakuwa na furaha, amani, kiasi, sijui nini, haya yote yatakuwemo ndani yenu. Ndio unasikia First Corinthians chapter 13 kuna mahali nasema Mungu huvumilia yote. Maanake nitawaendesha. Kuna mambo yatakuja kwako mazito, utavumilia yote, si ni kweli? So mnitajie vile huwa inasema hiyo First Corinthians chapter 13 kuanzia 4 hapo.
Upendo
Upendo ufanya nini? Si Mungu ni upendo.
Kuvumilia,
Upendo? Unajua anaposema upendo uvumilia, hiyo ni karakta ya Mungu, ni tabia yake. Na tabia ya Mungu haikai mbinguni, mawinguni, inakaa ndani yako wewe. So Mungu atavumilia kwa kupitia wewe. Haleluya! Anakutumia wewe kudhihirisha tabia yake. Mungu anatumia wewe kudhihirisha karakta yake kwa watu. Inasemaje?
ufadhili,
Mungu fadhili. Maanake nani anafaa fadhili? Mungu ama wewe?
mimi,
Wewe ameshakufadhili. Sasa wewe hubiri neema kwa watu, fadhili watu. Hauwezi ukamtumikia Mungu ama ukasema unamtumikia Mungu wakati una chuki na watu. Kutumikia Mungu ni kutumikia wanadamu. Haleluya. Kumtumikia Mungu ni kumtumikia nini? Wanadamu. Sasa ukisema mimi namtumikia Mungu na huku unawachukia wenzako, maanake hautumikii wanadamu. Soma tena mwingine. Inasemaje?
Hautakabari,
Na utapakali, ehe.
haujivuni,
Unajua hivi vitu vinatabiwa lakini hamsemi kwa sauti. Sasa je, wale wengine watasikia vipi?
haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
Ingekuwa inatangazwa kwa microphone kwa sababu ndio sauti inanasa.
Haujivuni.
Soma kwa maandiko ndio ikuwe vizuri. First Corinthians 13 kuanzia 4.
Upendo huvumilia.
Upendo uvumilia. So kama anasema upendo uvumilia. Warumi Paulo anasema kwamba mumemiminwa, pendo la Mungu limemiminwa ndani yenu. Haleluya. Sasa wewe ndio upendo mwenyewe. Kama Baba alivyo hivyo ndivyo ulivyo. Kama Mungu afanye nini?
afadhili
Soma penye umesoma.
Upendo huvumilia.
Angalia, Mungu ni upendo. Sasa unaweza ukatoa Mungu ukasema jina lako wewe mwenyewe kwamba mimi fulani nafanya nini?
na kuvumilia.
Navumilia. Maana Mungu tayari ni karakta, na karakta ya Mungu imebebwa na mwanadamu ambaye anahitaji kudhihirisha kwa wengine ili wengine wapate kumuona huyo Mungu ndani yako. Haleluya. Mungu ni roho. Yesu alishakuja na akadhihirisha Baba. Sasa Yesu amekuachia wewe, akakaa ndani yako, akafanya makao kwako ili wewe udhihirishe huyo Baba kwa wanadamu wengine. Ehe.
Upendo ufadhili.
Upendo ufadhili. So nani anafaa fadhili?
Mimi.
Ni wewe. Ehe.
Upendo hausundu.
Ehe.
Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Eh. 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 Eh.
Huvumilia yote.
Uvumilia yote. So nani anafaa kuvumilia yote?
Mimi.
Eh.
Huamini yote, hutumaini yote, ustahimili yote.
Ah. Eh. Eh. Yeah.
Upendo haupangui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, ikiwemo maarifa yatabatilika.
Eh. Yeah.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na
Ani sawa tu uko sawa hapo. Ulikuwa umesoma Ezekiel 27 yote? Hiyo 36 27. So nafikiri umeona sheria, anasema nitawaongoza katika sheria zangu. Maanake ukweli ni kwamba mwanadamu hawezi penda mwenyewe. Anawezeshwa na Roho akae ndani yake kupenda. Kuna watu wanakuudhi, si ni kweli? Watu wanakuudhi sana. Watu wanakuudhi. For example, wewe niambie kwamba huwezi kasirika. Kama unaweza niambia huwezi kasirika, utakuwa unatutanganya, kwa sababu kukasirika ni tunda ambalo linakaa katika, yani ni nafsi, liko kwenye nafsi. Kama una nafsi, una kitu kinaitwa nia, maana yake kukasirika unaweza kasirika. Lakini makasiriko yako Hayawezi kukusababisha wewe ukatenda yaliyo ya Mungu. Ndio sababu mtu akiamua kitu katika makasiriko yake huwa anaamua tofauti sana na vile ambavyo hata yeye mwenyewe angependa amue. So ukihubiri watu wasikasirike, sidhani kama utafaulu. Maana wanania, wanawasa kama wanadamu. Utajikuta kabisa umekosewa kabisa na utazungumza katika uchungu, lakini usiruhusu katika hiyo hali ukatenda tofauti ama ukamfanya uamuzi wako katika namna ya hasira, katika namna ya uchungu. Wewe unapo, for example, hasira itakuja kwa sababu una nafsi, utaisikia kabisa. Je, kwando la hasira unarudi katika neno la Mungu linasemaje? Hasira haifanyi mapenzi ya Mungu. So sitaruhusu hasira initawale, sitaruhusu uchungu ukae katika moyo wangu. Ninapoenda katika neno linaniambia nipende, nivumilie. So ninarudi katika tunda la Roho, alafu ninashinda, maana tunda la Roho linakaa katika Roho. Sasa Roho itatiisha nafsi. Unaposikia uchungu, unaposikia hasira, unastabiria nafsi yako, unaambia nia yako kwamba nakutiisha wewe nia yangu katika neno la Mungu. Alafu unarudi katika maandiko yanasemaje kuhusu upendo? Unaanza kutamka mambo ya upendo, unasikia sasa unaanza kupata amani. Haleluya! Yaani unasikia sasa kauchungu na hasira kanaondoka, unarudi kama kawaida. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Umesoma Ezekiel, umemaliza? So maandiko hayo au unabii huo wa Ezekieli unaonyesha ahadi ya Mungu. Mungu anasema ni yeye atafanya. Anasema nitatia, maanake ni yeye atakayefanya. Si wewe utakayetafuta, si wewe utakayetafuta, ni yeye atafanya. So ni commitment. So sentensi nami nitatia. Hebu tusomee mahali anasema nami nitatia. Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Ndio.
Hiyo 27.
Hiyo 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Na 27. Nami hiyo ndio nataka hiyo.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
So sentensi nami nitatia roho yangu ndani yenu inajibu kilio cha ombi la Tauti. Tauti, Zaburi, ama niseme Tauti, fungua Tauti ya 51:5 hadi 11. Unashangaa Tauti. Wewe ukiambiwa fungua Tauti, utafungua hivi. Psalms?
Daudi 51.
Wewe ukisikia Tauti unajua tu Tauti ndiye amesimamia huko kwa Psalms, ni kweli?
Twende hivyo.
Ndio msemaji huko zaidi. So fungua Tauti. Ni kutumia akili. Tulisema wakati mwingine tunatumianga akili. Tulisema weekdays kwamba tutumie akili pia. Wewe ukiambiwa fungua Tauti, alafu unasemaje? Hakuna Tauti. Unaweza ukatumia anyway, hakuna kitabu kinaitwa Tauti. Lakini maybe mtu amezungumza haraka haraka akaenda, fungua Tauti mahali fulani fulani akaenda. Sasa nitatumia tu akili. Tauti huwa anapatikana wapi? Kwa Zaburi. Alafu unapata rahisi tu. Lakini wewe unasema mimi siwezi tafuta Tauti na najua iko. Hiyo yake iko amesema ameenda ache ikae. Oh, atumia tu akili kwamba Tauti huwa anapatikana. Ama mfano mtu akwambie fungua Musa. Fungua Musa. Sasa utajua Musa, unaweza mwambia hapo itakukanganya kwa sababu Musa ana vitabu vingapi? So afungua Musa lakini yuko kwa vitabu vya kwake, si ni kweli? Si ndio sababu unasikia fungua Petero, fungua Yakobo, wako ama wako. Sasa sema tu Musa ana vitabu, ama unaweza sema fungua Musa wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza, unaenda kwa Genesis. Fungua Musa wa pili. Nimeleta Luka mpya. Fungua Musa wa pili.
Wa pili ni wapi? Exodus. Fungua Musa wa tatu ni wapi? Ndio sababu kuna Yohana, hata si kuna Joshua. Si kuna Joshua jameni? So sisi wana ngeni mno. Fungua Yohana, fungua Luka, fungua Paulo. Na kwanza msikia. Fungua Paulo kwa waraka wake kwa Waefeso. Fungua Paulo kwa waraka wake kwa Wakorintho. Fungua Paulo kwa waraka wake kwa Wagalatia. Haleluya. So sisi usiseme nimeingisha siasa, ni vitu tu viko kwa maandiko. Mtu akikwambia Musa wa kwanza unajua tu ni Genesis. Nakimbia Genesis mara moja. Maana ni vitabu vyake vitano, amevipatia majina Mwanzo, Kutoka na Kwenda, si ni kweli? So amevipatia majina. Na kama wange unajua wasomi pia ni walifanya vizuri kama wangeweka haya majina. Maana haya ni majina ya wanadamu, si Mungu aliweka. Akaandika kitabu akakiita hicho kitabu Mwanzo. Akaandika kitabu kingine akakiita Kutoka. So kama hakuna utasemaje? Hautasema fungua Musa. Fungua Musa huko mwanzo kabisa, tafuta Musa kabisa mahali alianzia peji yake. Tutafuta humu ndani. Maana hatukuwa na hizi chapters na nini na verses zimewekwa na hao watu wasomi pia wametusaidia sana ili yani kurahisisha usomaji wa Biblia. Hebu soma Zaburi 51:5 mpaka 11. So tumesema Ezekieli wapi? Ezekieli 36 kuanzia 26 mpaka 27 inajibu ombi la Daudi katika Zaburi 51:5 mpaka 11. Inasemaje?
Zaburi 51:5.
Ya.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama. Ya.
Mama yangu alinichukua mimba hata hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Ngoja, amesema ufanye nini?
Asafishe kwa hisopo.
Na umesikia anaomba yeye, anaomba roho. Daudi anaomba roho wa Mungu, roho ya Mungu ndani yake. Anasema unisafishe kwa hisopo. Anaomba roho. Na halafu Ezekieli anaahidi huyo roho ya kwamba Mungu ameitikia atafanya hivyo kwa wanadamu. Maana kwa njia nyingine. Unisafishe kwa hisopo.
Nami nitakuwa safi. Unioshe.
Akisema unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Yesu anapokuja anasema mumetakaswa kwa hilo neno nililowaambia. Mumetakaswa kwa hilo neno nililowaambia.
Nililowaambia. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Ni kuoshwa kani huku? Kwa neno. Haleluya.
Amina.
Si kuoshwa kwa maji ya mdoni, si kuoshwa kwa maombi ya utakazo. Tunaoshwa katika neno la Mungu na Roho Mtakatifu.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Kumbe wana wa Mungu wanafaa wasikie furaha na shangwe.
Na shangwe.
Sijui kama wewe unasikia furaha na shangwe. Sijui kama una amani ya Mungu. Unajua maandiko yanasema kwamba mna amani tayari na Mungu. So ukijikuta kwamba huna amani, unafaa ujue kwamba unaanza kuwaza tofauti. Umeanza kuinua nia yako kuliko roho. Kubali roho itawale ili furaha, amani itawale katika maisha yako.
Mifupa ulioiponda ifurahie. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu.
We,
Usifute hatia zangu zote.
Na alifuta ama hajafuta? Si ni maombi yake anaomba. Yalitimia ama hayajatimia?
Yalitimia.
Tazameni mwana kondoo ichukuaye dhambi Ulimwengu.
ya ulimwengu.
Ukiamini umeondolewa dhambi. Wote waamini wanapata ondoleo la dhambi.
Mstari wa 10. Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Ee Mungu, Daudi alikuwa ameomba aumbiwe
moyo safi.
Nani amejibu maombi ya Daudi? Ezekieli.
Ezekieli.
Anatoa unabii anasema kwamba nitawaondoleeni Huyo moyo wa jiwe, nitawaumbia mioyo safi, nitatia roho mpya ndani yenu.
Moyo wa jiwe.
Tuoni maombi ya Daudi inajibiwa. Yeye anaomba aumbiwe nini?
Moyo safi.
Moyo safi. Ezekieli anakuja anatabiri, Mungu ameshaitikia, Mungu amesikia. Yaani Mungu anasema, Ezekieli anajibu kile Daudi alikuwa anaomba kwamba Mungu atatimiza katika Kristo Yesu, katika ufufuo wake.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Unasikia? Ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ndani yangu.
Sasa mwanadamu leo, wewe unafaa uanze kuomba hapo. Unafaa ufungue haya maombi ya Daudi uanze kuomba. Muamini.
Hapana.
Mwamini hafai kuomba haya maombi kwa sababu tayari kimeshatimizwa kile Daudi aliomba, kimetimizwa ndani yetu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Daudi anapoomba hivi alikuwa ni nini? Mwenye dhambi. Daudi anafanya ombi kwa Mungu na ombi hilo